Hapa, lakini moyo hawaombi.
It's because you're praying here from the mouth, but the heart isn't
Amen.
Namna gani Mungu atakubadilisha?
praying. How can God change you?
Unapenda Mungu akupatie upako wa kusamea adui?
You want God to give you the anointing of forgiving your brethren.
Je, unapoomba umefunga chumba?
Whenever you pray, is the door closed?
Ingia kwanza ndani ya chumba.
Go into the secret room.
Haleluya Bwana. Hiyo inamaanisha kwamba unakuwa tayari connected.
That means you're connected already.
Haujaonaga unaomba?
Haven't you seen you praying?
Kuna kipindi kingine unapoomba
There's other time that whenever you're praying,
unakuta hali inabadilika.
the circumstance changes.
Ha? Hali inabadilika.
The atmosphere changes.
Unakuta kweli moyo wako unaongea sasa na Baba.
Then your heart to speak.
Jamani, tunasikilizana? Watu wanaweza wakakuwa mulianza kuomba dakika 8, dakika 10, lakini bado hamjaingia katika chumba.
You're praying 8 minutes, but you haven't entered into the...
That's right.
Haleluya Bwana. Fanya kila kitu uingie katika chumba.
Ah.
Ndio utakuwa sasa connected sasa. Unaanza sasa kuongea na Mwenyezi Mungu. Haleluya Bwana. Pale sasa umeingia ndani ya chumba na umefunga mlango na baba yako anayeona maombi yako katika siri.
Amen.
Maombi inatoka wapi? In
Sirini.
The prayers come from
your heart.
Amen.
your heart.
In your heart. Ndio kwenye maneno inatoka hapo, in your heart.
That's where the words come from.
That's how you gotta pray.
Ndivyo jinsi napasha kuomba.
Hivyo ndio gisi unaongea na Mungu.
That's how you speaking to God.
Hivyo ndio gisi Mungu anabadilisha mioyo ya watu.
That's how God changes people's heart.
Amen.
Hivyo ndio gisi Mungu anajibu watu wake.
Amen.
That's how God answers his people.
Haleluya Bwana. Haleluya Yesu.
Amen.
Hautajali kwamba huyu ananisikiliza.
You will not care, oh, this person is listening to me.
No. Umekuwa tayari katika siri.
You're connected already.
Kama yeye anasikiliza jamso cha bibi, lakini wewe uko katika siri tayari.
If they're listening, that's on them. But you are in secret already.
You are already in the room.
Nanyi mkiwa katika kusali,
Nanyi mkiwa mnasali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
msipayuke payuke kama watu wa mataifa.
You see? Au payuki payuki.
You're not just shouting.
Unapoingia katika hicho chumba, utaona unaongea na Mungu.
Whenever you enter in that sacred room, you find yourself speaking to God.
Maneno yako utaiongea very carefully.
Your words, you will be speaking carefully.
Bwana, unaweza ukaongea mbio mbio, but you know what you are talking about.
You can talk very fast, but unajua kile ambacho unakiongelea.
You are already in the room and the door is closed already.
You're connect, you uko tayari katika kile chumba na mlango tayari umesha kufungwa.
Hallelujah Bwana. Hayo ndio maombi hayo.
Those are prayers. That is prayer.
That's the kind you need to pray.
Hayo ndio maombi ambayo inapaswa wewe kuomba.
Usiombe tu kwa maneno mengi.
Do not just pray but many words so that they can see that you have scriptures.
Jua kuone una maandiko. Unaanza kuomba na maneno ambayo ni ya upumbavu ili watu wakusikilize.
You start praying but words, foolish words, so that people can listen to you.
Umeshapata thawabu yako.
You've already received your reward.
Thawabu yako ni nini? Jinsi watu wamesikiliza.
People listening to